A beautiful sight to behold. It provides an opportunity for tourists to view three lakes and one mountain from a single viewpoint. It also has caves which were used during the colonial times by freedom fighters. Joanne Leting visited the area and brings us that story.
This rocky and bumpy road leads us to Eburu in Naivasha. This hill is strategically placed, and one can view Lake Naivasha, Lake Nakuru, Lake Elementaita and Mount Longonot from here. The serene and beautiful sight allows one to enjoy a quiet evening out. The journey to the caves is winding and breathtaking. I have never felt so unfit, but the beautiful vegetation is a sight to behold. At the top of this hill is one of the many caves. Mtito Karuru Cave is its name. This happens to be Francis Kariuki's favorite cave. He explains why.
Hizi mahadaki kuna nyingi sana ambazo ninajua katika hii sehemu ya Eburu, na hii ni moja ile naonaga favorite yangu. Naipenda sana kwa sababu ni mrefu na ina njia mbili. So ninaipenda hii sana, wageni wengi na pia ni iko karibu na center, iko karibu na barabara.
Kariuki narrates that the caves were used during the freedom fight against colonialism. His grandfather, Isaac Njoroge, was the bearer of the tale that has stuck with him for decades. Kariuki explains that the complexity of the caves was a major advantage for the freedom fighters.
Hii ilikuwa inatumika kwa vita. Sasa wanakuja wanaingia hapa, ukimfuata huko ndani wanatokea ile, alafu sasa wanazunguka, si nyinyi mko ndani, wanawazuia huko ndani. So sasa na sijui kama umeona, na kuna ile shimo umeona pale juu. Sana sana walikuwa wanatumia hiyo kuwashoot.
Eburu Forest is one of the 22 gazetted forest blocks that comprise the vast Mau Forest Complex within Kenya's Rift Valley. It is home to diverse tree species, bird and animal species.
Time tuliingia na tulienda katika mahali tunaita Deep Valley. Deep Valley ni mahali ambapo kuna mchimbuko, miti mirefu ilienda chini, na ndiposa umesikia Francis akisema kuna those, ni kama volcanic site, eh? Imeenda chini, ardhi iliteremka chini, ilimeza miti hivi kwamba ukiwa juu unaona mti ukiwa juu mrefu sana, unaona kama ni majani ukiangalia kutoka juu.
Some of the activities which one can undertake at Eburu include hiking, nature walks, bird watching and camping. For the local and international tourists who want to understand the history of Mau Mau, Mtito Karuru Caves is one of the sites where history is curated. Joanne Leting in Eburu, Nakuru County.
And that's why we leave it on KTN Prime. Thank you so much for watching, for keeping us company for the last hour and a couple of minutes. I'm Linda Ogutu. Have a good evening, and a big thank you as well to Damien Evans, who's been our